Fanya kazi hii ya Bwana, na kwa kuwa umri umekwenda, bila shaka kuna siku nitaambiwa sasa, mzee, kaa chini upumzike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo ninalitegemea. Kwa hiyo tunashukuru, karibuni sana. Kwa hiyo tunapojiandaa
Bwana Yesu asifiwe. Basi jamani wa Kristo, Mungu awabariki.
kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba 283. Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Wimbo namba 283. Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Njia gani angekwenda nikamwona roho yangu yatulizwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema,
Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa tunapokwenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wa leo una kichwa kisemacho Maisha Mapya Ndani ya Yesu. Na neno tutakalosoma ni kutoka kwenye Injili ya kutoka kwenye kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa 10 hadi ule wa 11. Isaya sura ya 61 mstari wa 10 hadi wa 11. Maandiko matakatifu yanasema: Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Kama bwana arusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi arusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye umetupa tena alfajiri hii ya leo kwa neema, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza, maana umeifanya iwe ilivyo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutupenda. Ni mengi tunafanya na saa nyingine tunaondoka kwenye uwepo wako, lakini bado kwa kazi ya msalaba unaturudisha. Ninaomba rehema kwa kila mmoja. Na saa hii tunapotafakari ujumbe wa neno hili, Yesu zungumza nasi. Amen. Uketi tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijaleta ujumbe, Baba mkuu wa jimbo, kwa kawaida ni nafasi ya kiongozi kusema. Tunapokuwa na viongozi huwa wao ndio wasemaji, lakini nishukuru hata kwa dhamana hii ya kuzungumza na watu wa Mungu, na yeye nazungumza kwa sababu ya protokoli zetu, lakini vinginevyo katika yale machache niliyosema, nisiache kusema kwamba nimekuwa nikitumika kwa muda, ni miaka sasa 10 kwenye huduma ya kichungaji. Ninamshukuru Mungu. Na katika miaka hii nimepata nafasi ya kutumika. Mwanzo wa huduma yangu nilianza usharika wa Kange kwa sehemu, nikiwa chini ya mchungaji Neema Kameni wakati huo. Baada ya pale nilienda kutumika usharika wa Makorola. Pale nilitumika kwa miaka 9 kasoro kidogo. Baada ya pale nimekuwa nikitumika ofisi ya diocese, ambayo ndio ofisi ninayotumika hata sasa nikiwa kwenye hii madhabahu. Ninatumika kama mratibu wa mission na uinjilisti, lakini mratibu wa elimu ya Kikristo. Lakini kwa sasa viongozi wameona ni vema nitumike pia kama mchungaji kiongozi katika usharika huu wa Muheza. Wapendwa katika Kristo, nimeona ni vizuri tu kusema haya kwa sababu wakati mwingine tutakuwa na mambo ya kidayosisi ya hapa na pale. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kushirikiana. Sambamba na hili, naomba nirudi tu sasa kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambalo ndilo mkazo. Mengine Mungu atatupa nafasi kadiri tupatapo wasaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho ya utu. Bwana Yesu pokea sifa Kutafakari ujumbe wa Isaya. Kama ambavyo nimetangulia kusema, tunaongozwa na kichwa kisemacho maisha mapya ndani ya Yesu. Unapoanza kumsoma nabii Isaya, ni vizuri kufahamu Isaya ni nani na ametoka wapi. Wachambuzi wa Biblia wanaeleza kwamba Isaya alizaliwa kwenye mji wa Yerusalemu na alitoka kwenye tabaka la watu matajiri, watu wenye uchumi mzuri pale Yerusalemu. Na Isaya anatumika ama huduma yake inakuja kwenye vipindi vya wafalme wanne: kipindi cha Uzia, kipindi cha Yotham, kipindi cha Ahaz, lakini pia kipindi cha Hezekia. Vipindi hivi Isaya wakati anatumika, maisha ya imani kwake hayakuwa rafiki. Kipindi hiki kwake kilikuwa ni kipindi cha machozi, kwa sababu anatumika wakati huo wakina Uzia, wakina Yotham, wakina Hezekia, hali ya kiimani si rafiki. Na wachambuzi wanasema ni katika kipindi hiki cha utumishi wake Isaya huyu anauawa kikatili na mtoto wa mfalme Hezekia aliyeitwa Mfalme Manase. Isaya kwa sababu ya Injili akachukuliwa katika hali ya mateso, akaingizwa katika gogo na kukatwa vipande viwili kwa msumeno. Injili ni gharama, na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo ni maisha ya kujikana, maisha ya kuacha vyote kwa ajili ya Kristo aliye hai. Saa nyingine kama ni kulia, kubali ulie, lakini msalaba uende nao bila kusita. Saa nyingine hata kama ni machozi. Na habari ya injili ya Kristo, si wakati wote mambo yatakuwa rafiki. Kuna saa ya kutoa machozi, lakini afadhali utoe machozi pamoja na Bwana kuliko utoe machozi pamoja na wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaya analeta ujumbe kwenye mazingira ambayo si rafiki. Anaanza kuambia hawa watu, maana wakati huu anazungumza nao wakina Hosea, wakina Mika, nao wako njiani, ni watu ambao wameishi kwenye mazingira ya karibu. Kwa hiyo maumivu ya kina Hosea, maumivu ya kina Mika, maumivu ya Isaya ambaye anahubiri Injili katikati ya watu ambao wameikataa kweli, wameikataa Injili, lakini anawaambia habari ya matumaini ya ulimwengu ujao. Haleluya! Yesu asifiwe sana. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu huu kwa kitambo, na kama kuna makosa tunafanya wakati mwingine ni kuishi kwa kujisahau na kudhani ya kwamba tupo duniani na tutadumu duniani, na saa nyingine hatufikiri habari ya Mungu aliye hai. Waangalie wanadamu wanavyokimbizana na mambo yao binafsi na Mungu wao wamemwacha pembeni. Na mara nyingi ukiangalia maisha ya imani kwa walio wengi ni kana kwamba Mungu amekuwa baadaye, lakini Mungu angetaka apewe heshima yake kwanza na mengine afuate baadaye. Haleluya! Isaya aliona shida na akamwambia mfalme Ahazi, kwa sababu Ahazi kwa tabia yake, kwa desturi yake, alijenga utamaduni wa kuheshimu Waashuru kuliko Mungu aliyesema. Unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza ukawategemea wanadamu ndio waamue mambo yako, yaani binafsi hauwezi hata kujisimamia. Na saa nyingine angalia hata kwenye maisha yako binafsi, wale ambao uliwategemea wakusaidie walipokuacha wakakutenga ama wakakufanya walivyokufanya, saa nyingine huku moyoni umebaki kwenye simanzi, Umesahau kwamba Mungu ndiye anayeweza kubeba maisha yako ya kila siku. Umeomba kazi, umenyimwa kazi, umebaki ukilalamika, ukisononeka. Umesahau kwamba Mungu ndiye akupae kazi. Umebaki ukililia wanadamu. Mng'ang'anie Mungu kwenye kila hali unayopitia kwenye maisha. Haleluya. Isaya anamwambia Ahaz, unafanya makosa kwa kuwategemea Waashuru. Wakati Waashuru wanatawala na wao wakiwa na nguvu nzuri kiuchumi, Isaya anaenda kwao hawa wafalme, anawaambia Mungu ndio kipaumbele chetu na si vinginevyo. Na anamwambia Uzia, kati ya makosa ambayo unafanya Uzia, umemwacha Mungu, umeangalia njia zako. Ni sawa na asubuhi ya leo, kama Mungu angekutembelea angekwambia kati ya makosa ambayo unayafanya kwenye maisha yako ya ndoa ama kwenye biashara, umemwacha Mungu, umeangalia mambo yako binafsi. Na ndio maana saa nyingine mambo yetu mengi yanaharibika kwa sababu Mungu aliye hai hatujampa heshima yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiishi kwenye ulimwengu, ishi kimkakati, kwa sababu wewe ni mwanadamu anayeonekana kwa kitambo. Kazi ya msalaba ni kazi njema na ni kazi nzuri ambayo imekupa uthamani, imenipa uthamani, lakini uthamani unaamuliwa na namna unavyotembea na Mungu kwenye haya maisha. Umewahi kufikiri kwa nini wakati Yesu anazungumza na kina Petro kwenye Marko ile sura ya 8 ule mlango wa 34, anasema nao habari ya mateso yake baadaye. Angalia Petro anapomkemea Yesu na kumwambia unazungumza jambo gani? Inawezekanaje upitie mateso wakati sisi kina Petro tupo? Neno ambalo tumesoma limesomwa na baba mkuu wa jimbo. Yesu anarudi anamkemea Petro, anamtazamisha nini? Ni kama anamwambia Petro, kuna maisha zaidi ya haya. Ukitembea na mimi katika upya wa maisha, umetoka kwenye kuvua samaki Petro, kutembea na mimi si kwamba kuna raha tu, si ile mikate tu mliokula, si wale samaki tu mliokula, Petro, maisha ya imani ni zaidi ya haya unayoyaona sasa. Haleluya, haleluya. Yesu anamkemea Petro, anamwambiaje? Anamwambia nenda nyuma yangu Shetani, kwa sababu mawazo unayoyawaza si mawazo ya Mungu. Ni kama Mungu anataka kumwambia Petro, lazima ukubaliane na ninachosema kwa sababu kimebeba hatima ya wengi nyuma yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Yesu anapozungumza nao anawaambia, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu huu wote? Itamfaidi nini? Anazungumza kwenye ile Marko, anasema sawa, utamiliki vitu vingi kwa nafasi yako, utajenga majumba kadiri uwezavyo, utanunua magari, utamiliki na mashamba, lakini kama Yesu hajapata nafasi ndani ya moyo, mbona kuna jambo la kufikiri. Na kama kuna wakati wapendwa, wanadamu wako kwenye mahangaiko, ni wakati tulionao. Maana watu wamefikiri habari ya vitu vya mwilini kuliko mambo ya rohoni. Angalia wengi wanaoenda kwenye huduma za maombezi, na saa nyingine wakisikia vitu mbalimbali hawataki uhusiano wao na Mungu imarike kwanza, kwa sababu ukiimarisha uhusiano wako na Mungu, mengine ni matokeo vitakuja, kwa sababu Bwana ndiye mtoaji wa vyote. Amen. Na ndio maana ni muhimu sana kutengeneza uhusiano wako wa ndani na Mungu aliye hai. Yesu asifiwe sana. Yesu Asifiwe sana. Ni jambo gani ambalo liko moyoni mwako ambalo hata sasa kwenye ibada hii asubuhi unasema, mchungaji, nina jambo gumu limekaa, lakini sioni matumaini. Nikitazama maisha yangu sioni matumaini. Nikitazama ndoa, watoto, sioni matumaini. Kuna namna moyo umeinama. Nataka nikwambie yuko Yesu aliye hai. Hajawahi kumwacha aliye wake akitembea katika unyenyekevu. Yuko Yesu aliye hai. Haleluya. Na Isaya analiona hili ndani ya hawa Israeli. Unajua kuna wakati moyo unaweza ukakosa matumaini. Unatembea mwenyewe, unarusha mikono huko barabarani kana kwamba una mtu jirani unazungumza naye, lakini moyo umeinama. Isaya anawaambia katikati ya haya mnayopitia, maana anaanza kuzungumza au kutoa neno la kinabii juu ya jambo linalokuja mbele baadaye. Kwenye ile Isaya sura 61, chuo cha nabii Isaya, ambalo neno hili Yesu alilisoma mara baada ya kuingia Yerusalemu, anazungumza habari ya matarajio yao ya baadaye, kwamba wautarajie wokovu wa Mungu hata katikati ya maumivu walionayo. Isaya anawaambia hamtabaki kwenye hali hii mlionayo. Yuko Mungu anakuja, yuko mfalme anakuja. Hamtabaki kwenye hali hii. Yeye ana vazi la wokovu, na atakapokuja, litakapokuwa juu yenu, mtakuwa wana wa haki, kwa sababu anayekuja ndiye Mungu aliye hai. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Na Isaya anawaambia, mnaona bustani jinsi ambavyo zipandwavyo mimea yake, lakini mnaona pia na mashambani, na katika hali ile ile mnayoona mimea inachipuka, haikuingia gharama. Lakini ninyi mkishaweka mbegu ardhini, ninyi mnaondoka. Nani akuzaye? Ni Mungu. Katika hali hiyo hiyo, chochote kilichokufa ndani yenu na kupoteza mwelekeo, Isaya anawaambia Mungu yupo, siku moja atawachipuza tena. Mungu yupo, siku moja atawainua tena. Maana yake ni nini? Hata kama mko kwenye hali hii mlionayo, mko hapa kwenye nchi ya watu, nchi ambayo ni uhamishoni, lakini bado Mungu wenu ana nguvu ya kuwasaidia. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu akiwa upande wako, hata kama ungepita kwenye moto, hata kama kila kitu kingeenda kinyume nawe, ni pale kazini, saa nyingine hauoni mwelekeo, Mungu akiwa upande wako anataka jambo moja tu, anataka neno la imani moyoni. Umwambie Mungu, niko hapa, mimi ni mtoto wako, nina mazingira ninapitia, sioni msaada. Nataka nikuhakikishie hata kuacha. Analo jina lako mkononi mwake, anayo sura yako mkononi mwake, hawezi kukuacha. Kwenye Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayowawazia. Ana mpango mzuri na maisha yako ya kila siku. Na kwenye Isaya 55:8 anaeleza juu ya njia zetu, mawazo yetu, juu ya mawazo anayotuwazia, mipango mizuri anayotuwazia. Mungu yupo akiwa upande wetu. Nataka nikwambie, tutaiona ng'ambo ya pili baadaye, mapema alfajiri tutamwona mfalme aliye hai. Lakini haya hayawezekani kama hatutampa Yesu maisha na kutembea naye katika kicho cha neema na rehema. Na Mungu akubariki. Tafadhali simama. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, na ninakuomba sasa nibariki na Huyu mama unaona anakopitia, huyu baba unaona na hili analokuuliza huyu kijana, unajua moyo wako umebeba nini. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamimine wingu lako juu yao, hata leo wanapotoka katika ibada hii ukawakumbushe kwamba ni kwa njia ya Kalvari tumepata neema. Basi nenda nao wakumbushe maisha mapya ndani yako ni suala la lazima kama tunataka tukuone baada ya maisha haya. Umsaidie huyu mama anapokwama, msaidie huyu baba anapokwama, msaidie huyu binti anapokwama, mpe kukupenda kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia msaidie kukubali kubeba gharama ya wokovu wake akiwa kwenye biashara yake. Mpe neema hiyo Bwana ya kukubali kubeba gharama. Mbariki, umtunze yeye na watu wa nyumbani mwake. Baba, tunaomba yote haya kwako wewe utendaye yote katika maisha haya. Amen. Uketi. Nipitie. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu ndiye Mchungaji Ndimbo ambaye mara nyingi tuliweza kumkaribisha hapa kwa ajili ya semina za neno la Mungu, lakini pia tumemkaribisha mara kadhaa. Nafikiri sasa ile ladha tutaipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni muumini sana wa mikutano hii ya Injili na semina mbalimbali. Nimekuwa nikinadi kitabu chake hapa cha maisha ya ndoa mara kwa mara. Basi sasa nafikiri semina zile zitaendelea na kitabu kile sasa kitaonyesha ule umuhimu wake. Baba, tunakushukuru sana. Nadhani mambo haya sasa yatakuwa ni bayana katika usharika wetu. Asante.